Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana ina wa Diamond Platnumz, yani Hamisa Mobetto bwana ameshawahi kuzaa na Diamond Platnumz, mtoto anaitwa Dylan au Abdul, na kitu ambacho kimekuja kuhappen bwana ni kwamba kuna jambo zito kweli kweli, Kuna jambo zito kweli kweli bwana limekuja kutokea baada ya Hamisa kuweka status pale juu katika story yake kwamba ana enjoy au anasikiliza wimbo wa Harmonize ambao unakwenda kwa jina la I'm Single Again. Sasa Single Again bwana imezua mambo baada ya Hamisa kuonekana amerekodi video na kuposti akiwa anaimba ngoma hiyo ya Single Again. Harmonize bwana amepita nayo hiyo video. Amepita nayo hiyo video, Harmonize ameirepost, yani ameiposti tena yeye pia kwake katika Insta story yake pale juu, alafu akaweka ujumbe mrefu sana. Na katika huu ujumbe bwana kuna vitu tofauti tofauti ambavyo tunaviona. Kwanza kabisa amemsupport Hamisa kwa kuamua kuwa single, na amesema kwamba anachoamini yeye ni kwamba Hamisa ni msichana mrembo sana, japokuwa kuna watu wanamficha ficha, yani wanaficha ficha mahusiano wakiwa naye na vitu vingine kama hivyo, lakini Hamisa ni msichana mrembo sana na ana uwezo wa kumiliki mtu yoyote yule, yani ana uwezo wa kutoka na mwanaume yoyote yule katika game, ila tu ni kwamba ameamua, yani amekuwa single kwa maamuzi yake, kwa sababu kitu ambacho kimekuwa noticed zaidi ni kwamba kuna baadhi ya wadada ambao wanaimba wimbo huu wa Harmonize wa Single Again au wametokea kuvutiwa nao kutokana na kwamba ni wimbo ambao umewagusa wao wenyewe personally direct kabisa, which means kwamba kwa upande kama Hamisa Mobetto alivyoimba ngoma hii bwana, ni kwamba kweli Hamisa yuko single na hatujawahi kusikia hata kidogo hivi karibuni katika siku kadhaa hapa zilizopita, hatujawahi kusikia kwamba Hamisa ana date na mtu yoyote, yani hajawahi kuweka mahusiano yake public. Umeona? So hicho ndio kitu ambacho Harmonize amekuja kumsupport Hamisa, amemsupport kwa kumwambia kwamba ameamua kuwa single kwa mapenzi yake yeye mwenyewe, na ni kutokana na kwamba labda kwa sasa hivi hajataka kuwa katika mahusiano, na ndio maana Hamisa amekuwa single, kwa sababu uwezo wa kumiliki mwanaume yoyote yule hapa town anao kutokana na urembo wake, na pia vile vile ana influence kubwa sana mitandaoni, ana almost zaidi ya milioni 10 followers huko Instagram na vitu vingine kama hivyo. So hii bwana imejieleza. Hii bwana imejieleza, lakini pia vile vile kuna baadhi ya maneno hapa ameandika kwamba kuna watu ameandika, kuna neno hapa ameliandika Harmonize kwamba kuna wanaume wameshawahi kumlilia. Sasa hapo kwenye issue ya kumlilia hapo ndo tunajiuliza, watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba hapo Harmonize aliposema kwamba kuna wanaume wameshawahi kumlilia Hamisa Mobetto anamaanisha nani? Je, ni kweli kuna mwanaume ambaye ameshawahi kumlilia au anazungumzia watu ambao wameshawahi kudate nao kama vile Diamond Platnumz? Labda kuna watu wamehusisha hii issue na mahusiano ya Hamisa na Diamond Platnumz ambayo yamekuwa ya kuficha ficha tokea hapo zamani, ila tu baada ya Hamisa kuja kujifungua mtoto yule pale wa kiume na Diamond, ndipo mambo yakawa bayana kwamba Hamisa na Diamond walikuwa na mahusiano ya siri. Na hii issue ya kulia aliyosema Harmonize watu wameihusisha pia na Diamond Platnumz. Labda Diamond alikuwa anatamani sana kuwa na Hamisa, sema tu kuna vitu labda vimeingiliana, kama vile watu wanavyosemaga kwamba mama wa Diamond Platnumz bwana hamkubali Hamisa hata kidogo. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Sasa ngoja tucheki hapa katika post jinsi yenyewe ilivyo. Nataka nikusomee kwanza post yenyewe ilivyo, alafu tuendelee na mambo mengine. Okay? Kuna page hapa, kuna ujumbe huu hapa ambao ameandika Harmonize bwana, amepost hiyo nyimbo ya hiyo video ya Hamisa akiwa anaimba wimbo wake, alafu akaweka ujumbe unasomeka kwamba how can I say this? Okay. Akasema okay, she is the most underrated queen. Yani akisema kwamba huyu ni malkia, huyu ni malkia lakini watu wanamchukulia poa. I'm in my hometown, yani nyumbani kwetu. Na huyu ni malkia ila watu wanamchukulia poa sana nyumbani kwetu. Hamisa Mobetto, she is the most followed female over 10 million. Kwamba Hamisa Mobetto ndiye mwanamke ambaye amekuwa followed zaidi huko mitandaoni, ana followers zaidi ya milioni 10. I have never seen a man crying on her. Sijawahi kuona mwanaume akilia lakini juu yake. We always cry on stuff no one been proud of her. Okay, tunaliaga kwa vitu vingine vya kijinga lakini hakuna mtu ambaye ameshawahi kujivunia kuwa naye. Wanamficha ficha da. Okay, proud of you Misa. Mimi ninajivunia sana, mimi ninajivunia wewe Hamisa. I know you are not ready to have anyone cause if you want you can. Ninajua kwamba kwa sasa hauko tayari kuwa na mtu yoyote, lakini naelewa pia kwamba kama ungekuwa unataka kuwa na mtu ungeweza kuwa naye. But with, ameandika kwamba if you want you can.
Akasema kwamba you can be with anyone in the game. Yani najua tu hujatamani kuwa na mtu kwa sababu kama ungetaka ungeweza kuwa na mtu yoyote yule katika game. Yani anazungumzia kwamba yani Hamisa hajaamua tu yeye mwenyewe kuwa na mahusiano, lakini kama iwapo angetaka kuwa na mahusiano angekuwa na mahusiano na mtu yoyote yule katika game, anamaanisha kwamba na celebrity yoyote yule. Okay? Aya, akaendelea hapa kusema kwamba ukimtoa Konde Boy, Harmonize mwenyewe hapa kajiweka pembeni, kajiweka pending. Anyway, thanks so much. I know you are real single, stay there. Amesema kwamba pia vile vile amemshukuru kwamba nakushukuru sana na najua kweli wewe uko single na ubaki hapo hapo ukiwa single. Umeona bwana? So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Hapa Harmonize amemshukuru Hamisa kwa kusupport kazi yake. Kwa sababu unajua kabisa kwamba Hamisa kama ameposti bwana katika Insta story kwamba anaimba wimbo wa Single Again, anazidi kuuboost na kuupa popularity, kwamba Harmonize anazidi kwenda, kwa sababu tunajua tena kwamba washikaji wengi sana kutoka Marekani pia wamemfollow Hamisa, kina Rick Ross na watu wengine kibao. Kwa hiyo kama Hamisa ameposti katika Insta story yake, it means kwamba watu wengi sana watakuwa wameiona hii hata huko Marekani. So hivyo ndivyo mambo yalivyo mzee. Kwa hiyo kama ulikuwa ufahamu, it is what it is. So hii imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend vile vile huko mitandaoni, maana bwana hapa kuna page kibao zimekuja kulipuka na kuposti kuhusiana na hilo. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba Hamisa Mobetto ni moja kati ya warembo wanaodharauliwa Bongo. Hakuna anayejisifu kuhusu yeye, wanamficha. Hayo ni maneno ya Harmonize ameyasema juu ya Hamisa. Alafu hapa chini akaandika kwamba Harmonize anadai kwamba Hamisa ni mmoja wa warembo wanaochukuliwa poa sana hapa Bongo, hajawahi kuona mwanaume akilia sababu ya Hamisa. Hakuna mwanaume anayejivunia kuwa na Hamisa na wamekuwa wakimficha ficha sana. Harmonize amemalizia kwa kusema kwamba anajua Hamisa yuko single na anaweza kuwa na mtu yoyote kasoro yeye tu Harmonize. Umeona bwana? Okay. Haya, kuna page nyingine hapa ameandika kwamba mimi nimekuja kikazi lakini starehe zimenidaka. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba mbona Hamisa Konde kaandika maneno, mbona kwa Hamisa Konde kaandika maneno mengi kiasi hiki? Watu wanajiuliza hivyo. Ya, tunajua tu kwamba Harmonize anamkubali Hamisa. Bwana Harmonize anamkubali Hamisa since way back. Yaani anamkubali yani kama rafiki. Haijawahi kutokea kitu chochote kile cha tofauti, ni kwamba tu huaga anamkubali kama rafiki. Na ndio maana unaona hata Hamisa naye pia anajisikia amani kumsupport Harmonize. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So hayo ndio yaliyotokea na watu wengi sana wamejiuliza kwamba Harmonize kwa nini ameandika ujumbe mrefu hivyo? Kuna nini labda cha siri au cha ziada au ambacho anatamani Hamisa angekuwa nacho labda, lakini it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.